What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, today I'm in Butere. We are still working on this project. This project has not been a small one. It has been a big project. We are still working on it. And I can tell you, whoever know what construction is will tell you that this has been a massive project. Hata client angekuwa na ananunua nini. Aya, nani hebu ongelesha yeye, mwambie niko kwa nini. Hata client angekuwa ako kwa anajenga gorofa, saa angekuwa ashapiga two floors juu. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe tu ile kazi tumekuwa tukifanya hapa na bado inaendelea. We are on the process of still working on it. Tumeshaweka gate, though inahitaji ipigwe ni vizuri, tupake rangi vizuri, and the client is buying the nini, na ukuta pia itakuwa tunapaka rangi. We are hoping if we get the materials by nini, nitakuwa naonyesha. Then our boma iko hapa tayari, tuko na mataa zile za nje ndio hizo zishawekwa. Yes, the green hapa kando tutakuwa tunapanda nyasi na kamuti moja mbili, the same to that space. I think this is the space I've created for that. Unaona hapa tutakuwa natengeneza vizuri, then tupande, mtakuwa mnaona hivyo. Gate ndio hiyo hapo, gate ndio hiyo pia inangoja mambo ya rangi, though sahi bado nafanya installation of the gate itself. Ndio hiyo hapo. The house is here, it is nice. Ukiangalia nyumba yetu tunaendelea, watu wa majamaa wanapiga TNG, ni wale wamekaa pale, hao ndio wanapiga TNG, imebaki pale juu. Maybe I will be giving you or I will show you what they have really done so that people start understanding when I say tuweke TNG huwa inamaanisha nini. So this is what is going on here. We have a small house here. Hiyo ni ya soja, and then we have our main house iko hapa vizuri. Look, TNG ndio hiyo imeshapigwa hapa mbele, imebaki pale juu. Sasa you can imagine pale juu ikiwekwa na itokee venye imetokea hapo, inakuwa maridadi sana. So what we'll be doing hata pale juu, unaona pale tumepaka rangi hapo juu, tutakuwa tunaziweka vizuri na tunatengeneza vizuri, kwa sababu unaona mandege ndio hizo zimeanza kuchezea hapo. It tells you something that if we don't, ndege zitaanza kujenga hapo juu, na hizo ndio vyanzo vya kwanza kuharibu nyumba. Sawa sawa. So we have our main house here, ndio hiyo hapo, iko hapo. I'll be going in, I give you a tour, but before that let me come back here. So hapa tumeweka taa, hizi zile ni taa za kuwaka, ndio hiyo imewekwa hapo, ingine ndio ile iko pale, and then the other one iko pale. Our client has really tried, eh. Mnaona hizi vitu, kama unafikiria mimi nakudanganya, enda uulize tu bei ya vitu kama hizi. Ni ndogo, but go and ask the price. Hiyo hiyo na ile, na pia tu hizi vitu mnaona general. Let me go back here. We have a project also ongoing on this side. Tumejenga a small house which we have just started skimming. Bado ndio imeanza, but pia ni maridadi. And then back here will be extending this cabros on this part of the house also, but we are proposing that kama hapa tupite tu hapa kagate kidogo hivi and then tunyoroshe mpaka huko, then hapa itakuwa inapandwa tumiti nini na nini zitakuwa zinawekwa hapo. So we'll be doing that also to hii place ikuwe safi. So I think we'll be giving out the quotation so that our client get to understand kuongeza cabros kufika hapa mpaka pale itachukua how much, and then njia inatoka kwa ile skew, that's our skew, ndio kadogo kazuri ka one bedroom, sawa sawa. So come with me, let me show you this ka one bedroom so that people can see it how we have done it. Hapa tutakuwa tunafanya kutandaza, alafu ndio miti ipandwe. One thing that maybe someone should learn, unaona hizi miti hizi unaona zimepandwa hapa, hata ingine ndio hapa ilikauka. Kuna watu wananunua shamba na wanaanza kupanda miti immediately bila plan ya boma itakuwa hapa aje. Sasa hizi miti zilikuwa wapi zikahamishwa zikakuja hapa. Sasa hapa pia kuna uwezekano kama hii yenye iko karibu, unaona hii ni gate yetu ya rear gate. And client aliamua hata kuwe na gate ya kutoa mbio. Unaona hapo juu sasa gate iko hapo, tutatengeneza, tunaweza weka hapa cabros kidogo tena zitakuwa zina move. So people need to understand such, eh? And then I come on this side niwaonyeshe tu. This is our small house. Tumeshaweka tiles vizuri, zishawekwa tayari, and then skimming inside niwaonyeshe tu. So ukiingia hapa, unaingia hivi, you come in, you find a sitting room here, very amazing. Ndio hiyo washapiga first coat ya skimming, and then it has a window of course, kadirisha kako hapo kazuri. And then we come here, ndio hii tunaingia hapa, we have a bedroom. This is our bedroom, it's also here. Skimming bado inaendelea, the team is still working. Then it has a toilet here. Sasa we will be asking our client that if we can get, unaona hii sasa kuna haja gypsum, but if we can get the nini tunazieka hapo hivyo, tunazilalisha hivyo around, zinaitwa corners, na hizo si vitu za pesa mingi, tutakuwa tunanunua tuweke entire house hapa hivi. And then we have this space. This space, it is one of the most confused spaces in this house. Nimetumia maneno mzito. We have our sitting room here, then we have our bedroom there. Now, when we were designing this, we were aiming that hii ikuwe nini? Ikuwe kama ka kitchen. Lakini client akasema wacha tu hiyo provision ikuwe, but haitakuwa kitchen kwa sababu mwenyewe ako na sababu zake zenye lazima tuziheshimu. But we have this provision. It can either act as a laundry, it can either work as a kitchen or any other thing. Lakini sisi tulifanya nini? Tuliweka na dirisha yake ndio hiyo hapo. Tutakuwa tunapiga sandpaper vizuri tuone venye mambo inakuwa sawa sawa. So this is what is happening on this side or back side of this house. Let me go in. I also give you a tour, niwaonyeshe tu. Wacha nirudi ndani, ama nimetokea huku, wacha nirudie huku. This is the back side of the house. We are somehow confused mahali hizi. Sasa hizi unajua, I always tell people that in life things work differently. You see the graders, the hizi matractors zinatengeneza barabara, zikishamaliza na tuzipate kwa hiyo barabara, huwa tunaulizana mbona wanatuharibia barabara yetu? Ni hizo zinafanya nini? Zinatengeneza. Sasa hizi makuni mambao zenye mnaona hapa sahii tunajiuliza mbona zinatuharibia space hapa nyumbani, eh? So why, what are they doing here? Even my client is asking that question. Hizo makuni sizitolewe hapo, but tutakuwa tunajua zinaenda wapi. Sasa pia we kama unaishi time unasaidia watu, don't expect a reward, because ukishamaliza na hao watu wapate ngazi waende mahali walikuwa wanataka, kuna uwezekano watafika mahali hata waseme ubaya wako, wasahau ile uzuri uliwafanyia. You can understand that even me in my life I have ever come across such people where you help them to understand that hii kitu inafaa ifanyike hivi, ukifanya hivi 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 hivi. Sasa wakishaenda wafaulu, wanakusahau. Lakini do you curse them? No. You just look at it and say, yes, this is what I was told life is. Hizi mbao zimetusaidia, tumefika mahali tumefika, but unfortunately, na si hata client anasema, ni mimi nasema, unfortunately hazina kazi. Sawa sawa. I think you have learned something about life from that, that when you are living, you will probably meet such people whom you help. Ukishamaliza wao wanaenda shughuli zao, sawa sawa. Wageti nao huko wanaendelea, lakini nitajua tu dawa yao. Oya, namwambia azime hiyo nini, hiyo mashini yake. Anakuanga msanii huyo mwenye anachomelea. Now that is our home. Maybe I give you a tour kidogo tu, alafu nimalize. Tunaingia hapa. Huyu wa stima naye aliamua atarudi kwao, anaishingi tu huku kila wakati anaweka vitu zake. But you can see the TNG on our house. It has really come. We kama unasengenya mtu atasikia hapa. Huyo ni mzee wetu anaongea kwa simu. So you can see the TNG, they have been fitted here. Ndio hizo zimeingia vizuri. Now you see they are bringing out the picture. Sasa saa hii naweza kuja nipake final rangi ya final ya hii nyumba. Alafu hapa another thing that we keep on forgetting, The ule mwenye anachomelea alisahau kuweka hapa locks, na pia nitakuwa nataka niwekee locks. Nitakuwa nataka niwekee hapa locks, but we are thinking of having a deadlock, tukue nayo hapa na hapa, so that because if this house close, hii nyumba ikifunga hivi, hii nyumba ikifunga hivi, oh, weke hii nyumba ikifunga hivi, hiyo kamera inapotea, inaona vitu staki. Haya, tutaweka hapa lock. Sasa unaweza fungia nje na mambo ikuwe sawa. I think that one you will be doing right away, eh? And then I come here, this is our veranda. Mambo ndio hiyo hapo, veranda yetu imeingia vizuri, iko amazing as you can see. Look, ndio hiyo iko na nini. Zimia snake light, nizimie snake light please. Najua huwa zina dance kwa kamera na inaharibu watu macho, so zima tu snake light for now. Snake light peke yake, hizo zingine waacha, zima snake light. Aya, na hiyo main umewasha. Aya, na huku nje si umezima? Hizi video zangu zinakuanga raw and unedited. Sasa mkisikia napeana command hivyo. Aya, ingine ya taa, ehe, ndio hiyo. This is our veranda, ndio hiyo hapo. Unaona imeingia vizuri. Alafu siwashe sitting room bwana. Ah ah, hujawasha. Nataka hii profile. So that is our veranda as you can see here. Oh, huyu ni mzee wangu ule mwalimu mwenye mlisema akuja watengenezee washroom. Mnitafute tu atawafikia. Si mnaona natembea na yeye. Haya, that is our veranda, very amazing. Ukiangalia ndio hiyo tiles zimeingia vizuri, everything is in order. And then I come here. Haya, kuna taa hapa pia ina dance please, sijui ni gani. Nizimie. Hizo ndio zilikuwa zina dance. So in normal life ukiangalia huwa no glittering, but on camera it always glitter. So this is our amazing house. You look at it, very amazing. Ndio hiyo hapo, viti zimewekwa, naelewa ziko mingi. Hata watu walikuwa wanasema ati Isaac, hiyo nyumba umeweka viti mingi. Sasa mimi naanza kujiuliza, mimi Isaac Mkabana mwana wa Ndunde, natoa wapi pesa ya kununua hizi viti mingi ninunulie client? Client ndiye alinunua hizi viti because it satisfies her. In life there is one thing that we should all learn, that tufanye tu kitu inaturidhisha sisi. If we can do something that satisfies us, then it becomes very amazing. Andrew, hizi mataa kuna zingine inafaa ufunge. Hizi, these main ones walisema tuna change. Ai, hii video yangu leo kwenda utaharibu video. But poleni my video, and I will not edit at natoa hiyo because that's what we do on site, and I have to give you real life, si ati ni fake vitu and then unakosa kuona. Unaona, look at our sitting room, very amazing. So you look at this sitting room, our client has ensured that she has enough chairs. Viti ziko hapa za kutosha. Meza ndio iko hapa, itakuwa inakuja hapa katikati. I understand someone said congestion, another one said nini, and another one said nini, but we have one thing that we can always say, that this is a client's house. And who bought these chairs? The client. So kuna kitu yenye yeye anapenda. So kama wewe upendi, you just watch and see and say, mimi napenda hivi, sawa sawa, but you don't nini about it. Then this our dining also, we still have some chairs here, but this chair sasa tutapata kuzipanga vizuri because we have a servant quarter back there, iko na viti zake hapa kama tano, I mean five seater, and then tuko na ile ya gate pale pia watakuwa wanapata zao, and then hizo zingine zenye zinabaki zinatosha hapa vizuri. So that is, you look at our sitting room, it's very amazing. Aha, TV stand ndio hiyo hapo. Ukiona TV stand imeingia vizuri sana, maridadi. And then we come here, this is our another space also. You look at this, this is our dining, very amazing. On this side we have our kitchen. The kitchen is here also, very amazing. Ndio hiyo hapo.
Nyumba yetu tunaweza sema ilishaisha na baki tu little touch-ups za siku kama mbili tatu, ni venye bado nafanya huku kwingine, ndio when I come in for these touch-ups I do it once. Sawa sawa. So here we go, that is it. This is what we have here. Mambo iko sawa sawa. And then let me go on the other side. Hao majamaa wako hapo, niwaonyeshe tu. Mmeona jikoni. Mi mkishaona master, we have this house. Tuko hapa na bedroom ndio hiyo hapo. This is bedroom 1 ndio hiyo hapo, very spacious, pia bado imepangwa, ukiona iko maridadi. Look at those wardrobes. Now these wardrobes, doing them was very expensive because hii mbao, I told people that it's expensive, and that is where I was telling people that the cost of any house, the cost of any house across the country will always differ depending on the material cost ya yenye unatumia. Number 2, mfuko yako pia itaamua the cost ya nyumba yoyote. Sawa sawa. So because if you go, this board is going for 10,000 moja, and you are unasikia tunataka 40, so utatoka tu mbio. 40 times 10,000, that's 400,000 na tunanunua hizi boards. Na kuna mtu ananunua 3,500. You can see where the difference in cost of construction always comes in. And then I come on this side, nipitie hapa. What this young man is doing is that we have a solar here. Wait, tuko na solar.
DB panel, DB panel.
Oh, kaa hapa watu wakuona.
Hii ni DB panel, tuko na solar, hii ni battery. Hii ni inverter. Change over, nataka kutoa hii manual niweke automatic. Nataka na change yenyewe.
So change over switch.
Natoa hii manual naweke hii automatic hii.
Automatic, how does it work?
Wakati stima inaenda tu huwezi jua kama imeenda, inarudi kwa solar yenyewe automatic.
Oh,
Hata haichukui more than 2 seconds.
okay. Sasa watu mnasikia, hii inaitwa teknolojia. So he's working on that. Yeye ndio anaitwanga Andrew, ana deal na mambo ya stima kwa timu yetu ya Isaac's Insights. He has been a very loyal guy and we are happy that he's always there whenever I call him. Then we have our common washroom iko hapo, and then I come on this side, we have another bedroom of course iko hapa, but vitu ni mingi, unajua tujapanga vitu, na hizi vitu zingine hata tutahitaji client atusaidie kwa sababu hii ni nyumba yake na mambo ni namna hiyo. Let me open this niwaonyeshe hii. This is the master bedroom. The master is also here. You can see hata sufuria ndio hii. Unajua this house belongs to on this side of the world. If you are a Luhya, hata ujenge, unaona sasa hii nyumba venye ni tamu, but we still have sufuria. Hapa najua nimechoma, client atamaliza mimi, lakini si ninawaambia tu kweli. So this is also our wardrobe, it's there, and then we have our nini iko hapa. Hii ndio hii hapa. This is the master washroom, ndio hiyo. We have a hand wash here. Tuko na hand wash, mambo ni namna hiyo. And then on this side we have a shower space. Mambo ni venye unaiona hapo, sawa sawa. So everything is in order, bado tunaendelea kupambana. We are hoping for the best. We are hoping that in the next 2 weeks I will be giving you an exclusive professional video, and it will be done by one guy pale kwa mtandao. I'm very sorry that he don't advertise himself. He's called Sendava. If you just search Sendava Show, you will probably see the kind of work he's doing. But he's also working as a videographer. So nitakuwa namwambia, bwana, nataka round hii ukuje unichukulie video mzuri professional, nikionyesha watu hii ni TV stand, nikionyesha hii ni nini, hii ni nini, alafu muione vizuri. Sendava Show is a good show for those who are not married. He always help me, or he always help people to find their groom, bride and bridegroom wanapatana pale, and then wakishapatana they call me na mimi naenda nawajengea. And by the way, he is my brother or my cousin. Wale watu sisi wa huku ushago tunaitanga brother, but nyinyi mnajua cousin, babake na babangu ni wa tumbo moja. So I will be contacting him. Tutapata exclusive house tour of this house and this home Very soon once we are done. So we are still working, we are finalizing on everything just to ensure that it is in order, and then once it's done, you will all see the kind of work that we will have delivered. It's an amazing journey. It's a beautiful journey. I know even our client, wherever she is, she knows that we are working. Na anajua. And by the way, this is one client whom you will tell construction na kuambie. Sasa nimewambia nini? Hata amepiga simu nikiwa naongea, hiyo simu nimepeana. Ni yeye alikuwa anapiga simu. What is she doing? Ako kwa duka ananunua rangi ya rough and tough yenye itakuja kupaka huku nje yote. I'm not sure if you are getting the concept. Unaona sasa nataka anunue hizo rangi yeye mwenyewe aniletee. So when I will be telling you about the cost, nitakuwa tu nimemuuliza umenunuaje rangi, aniambie. Umenunuaje hii, aniambie. Na mimi niwaambie, na nyinyi pia mjipange kwa safari ya ujenzi. It's always a beautiful journey, it's always an amazing journey, though sometimes hectic, but it's always worth it. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.